Bana, hapo chini hebu niambie mara yako ya kwanza kupata heartbreak kubwa kabisa ambayo hadi leo hii 2024 hapa ukifikiria unasema say ile ilikuwa kweli bonge la heartbreak. Hapo chini utaniambia na moja kwa moja nitajua na kusaidiaje. Sasa leo kuna jambo ambalo Zari amelifanya na watu wengi wanasema kweli Zari sasa hivi ameamua kumkomoa Shakib. Najua sasa hivi ni zaidi ya wiki moja na siku kama 5 hivi au 4 baada tu ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakib kuachana, na hiyo yote Zari aliposti vitu vingi sana kupitia Instagram pamoja na Snapchat akimwaibisha Shakib kwamba hajui kutunza familia, hajui kufanya hili na lile, na watu wengi wa Tanzania haswa tukawa tunasubiri kuona kwamba Shakib atajibu nini. Unajua siku zote Shakib ni mtu ambaye mara nyingi sana watu wengi wanamsifia kwa ustaarabu na namna ambavyo anajua kuhandle situation mbalimbali. Sasa sisi sasa hivi tukawa tunamsubiri kwa hamu sana kuona kwamba labda Shakib atamjibu Zari na atamjibu kwa ugomvi zaidi na vitu kama hivyo. Basi tukawa tunasubiri kwa hamu sana, lakini hadi leo hii ni zaidi ya wiki moja na siku 5 Shakib hajajibu lolote. Lakini kuna kitu ambacho Zari amekifanya na moja kwa moja watu wengi wanasema Zari anafanya hii hapa kusudi kabisa ili tu aweze kumkomoa Shakib. Leo hii kuna hizi hapa video ambazo Zari amepost moja kwa moja kupitia Snapchat, na video hizi zinamuonesha Zari akiwa amependeza sana. Unajua mara nyingi sana ukimwacha mpenzi wako na ukisonga mbele, hapo ndipo ambapo unatambua sasa kwamba uliacha chombo kikali zaidi. Sasa pengine sasa hivi Shakib akipitia kwenye Instagram, kwenye Snapchat ya Zari, anaona namna ambavyo aliachana na binti mrembo zaidi, na Zari anazidi kuposti kwa kasi sana, na watu wengi wanahisi labda pengine Zari anaposti posti hizi ili tu kuweza kumkomoa Shakib. Mimi na imani kabisa leo hii Shakib akiingia Snapchat au Instagram na akikutana na posti kama hizi hapa, lazima adate na aseme da, ilikuwaje na achana na chombo kikali kama hiki hapa. Bana, hilo ndo jambo ambalo limetokea. Asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Zari anaposti video hizi nyingi kabisa ili tu kumtamanisha Shakib na pengine kufanya Shakib aweze kukoma na kujutia kuachana na Zari the Boss Lady. Hapo chini pia utamshauri Shakib afanyaje? Aombe msamaha kwa Zari au unahisi ni bora tu Shakib atulie na aweze kufocus kwenye maisha yake? Of course jana kuna comment mbalimbali ambazo nimeziona Instagram. Watu wengi wanasema Zari sasa hivi ni bora atafute mtu ambaye anaendana naye kiumri, lakini pia Shakib ni muda sahihi kabisa kwa yeye kutafuta binti ambaye pia anaendana kiumri kuanzia miaka 30 hivi hadi 35, asimzidi sana. Hilo ndo jambo ambalo Watanzania pamoja na watu wengi sana wameanza kumshauri Shakib. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na mimi nimpe pole sana Shakib kupoteza chombo kizuri kama hiki hapa na vitu kama hivyo. Lakini pia pengine Shakib sasa hivi anahitaji amani ya moyo na vitu kama hivyo, ndio maana ametulia na hahitaji kabisa kuomba msamaha kwa Zari the Boss Lady. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.